Akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitawadanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema hivi, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote, kinywani mwa manabii wake wote, kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utawadanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu akisema, roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Sasa twende vizuri hapa, unielewe vizuri. Hizi ni habari ambazo nafikiri na juzi nilikueleza kidogo, habari za mfalme wa Israeli Ahabu na mfalme wa Yuda Yehoshafati, na walikuwa wanaenda kupigana vita, na huyu mfalme wa Israeli akamwomba mfalme wa Yuda Yehoshafati akamsaidia. Kabla hawajaenda, Yehoshafati akamwambia, umeshauliza kwa manabii kwamba hii vita tutashinda? Akasema haina neno. Akaenda akauliza kwa manabii, lakini akauliza kwa nabii mmoja alikuwa anaitwa Mikaya. Yeye akamwambia, mkienda kwenye hii vita, we mfalme wa Ahabu unaenda kufa. Lakini wale manabii wengine wa Ahabu wakamwambia, usiogope, we nenda kwenye hii vita utashinda. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Lakini wakati Mikaya naye akatoa nabii wake akasema mtashindwa. Alafu Ahabu akasema, mimi nilikwambia Yehoshafati, yani huyu Mikaya huyu anatutabiriaga mambo ya kushindwa tu, hajawahi kutuambia kwamba tutashinda hata siku moja. Kumbe Mikaya yeye ndiye alikuwa anazungumza cha Mungu, yeye ndo alikuwa anasema kile Mungu alichokuwa anataka kisemwe. Alafu Mikaya anamwambia hivi, anamwambia alimuona Bwana. Kumbe Bwana alikuwa anatafuta namna ya kumwangamiza Ahabu. Alivyokuwa anatafuta namna ya kumwangamiza mfalme Ahabu, akawa anajaribu kuwaza atafanyaje, akaanza kutafuta namna ya kufanya, akatoka pepo. Kanisa, haleluya. Akatoka pepo. Kwa hiyo kuna saa shetani ni mtumishi wa Mungu. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu kweli, sababu kuna wengine hapa mmekabwa usiku ndio kaja kwenye semina. Oi, mtupungeane kwanza. Kanisa, haleluya. Yaani kuna watu ambao kuja kwenye semina kwa sababu umekabwa usiku na manyoka yamekukimbiza kusema ngoja niende kwenye semina. Kwa hiyo kama asingekukaba tusingekuona. Watu tumekuona hapa kwa sababu shetani naye amehusika pia. Kwa kweli Mungu ni mwema. Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi kwanza mpaka hapo. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa pepo, Biblia inasema akatoka pepo. Akasema mimi nitatengeneza namna ya kumaliza huyu Ahabu. Bwana akamuuliza, we pepo utafanyeje? Pepo akasema hivi, nitatoka, nitaenda kuwa pepo kwenye vinywa vya manabii wa Ahabu. Kwa hiyo watakuwa wanatabiri mambo ya uongo ya kwamba utashinda ila hatashinda. Alafu Bwana akamwambia kama ni hivyo nenda. Kwa hiyo wale pepo zikaenda zikakaa kwenye vinywa vya manabii wa Ahabu. Kwa hiyo wakati wale manabii wanamtabiria Ahabu ya kwamba utashinda, ya kwamba utafanikiwa, walikuwa nafikiri ni wao. Hawakujua kwamba vinywa vyao vimeshatekwa na pepo. Wanayozungumza sio ya Mungu, ni ya shetani. Hamjanielewa? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Pepo alienda, mimi nasema akaenda akakaa kwenye vinywa, hakukaa kwenye mikono wala kwenye miguu. Mimi nasema akakaa kwenye vinywa vya manabii. Kwa hiyo wakati wanatabiri kwa Ahabu ya kwamba Ahabu, wewe nenda tu utashinda, utafanikiwa, hawakujua wanavyotabiri kwamba vinywa vyao tayari vimeshatekwa na pepo. Kwa hiyo wanayozungumza sio ya kweli. Aliyekuwa anazungumza ya kweli ni Mikaya. Sasa kama pepo anaweza akateka vinywa vya nabii namna hiyo, wakatabiri mambo ambayo ni ya uongo, ambayo sio ya kweli, maana yake kinywa chako kinaweza kikatekwa na adui na akakitumia kwa ajili ya kupanda uharibifu na vitu vya kufisha kwenye maisha yako. Wangapi wamenielewa kidogo? Kanisa, Bwana asifiwe sana. Labda nisome tena, mtumishi tumsifu, hawajaelewa wengine. Nasema hivi, ule mstari wa 24, ule mstari wa 24. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote. Manake kwenye vinywa vyao tayari vilikuwa vimeshatekwa. Kwa hiyo wakati wanatabiri hawakujua kwamba wanayotabiri sio ya Mungu. Wao walikuwa wanajua ni ya Mungu, lakini wasijue tayari vinywa vyao vimeshatekwa. Na ndio maana tunahitaji kuombea vinywa. Kuna watu wameharibu biashara, wameharibu kazi, wameharibu huduma. Kuna mahali tu vinywa vilitekwa akazungumza sio sahihi. Kuna mtu unakuta umeenda ofisini, unashangaa siku hiyo umemwongelesha bosi vibaya, Alafu baadaye unaanza kukaa, unaanza kujutia, ushapigwa mpaka barua ya onyo, ushapewa sijui vitu gani, alafu baadaye unakuja unatulia, unasema hivi ilikuwa ni akili yangu au ni ilikuwaje, imekuwaje nimezungumza yale maneno magumu kwa bosi, nimemjibuje bosi hivi hivi, mimi na akili kweli? Unaanza kujutia, sio wewe, kinywa chako kuna namna kilitekwa ili uharibifu utokee kazini. Au kuna wengine ulikuwa na biashara, kuna mteja amekuja tena ambaye amekuja na hela nzuri, anataka achukue mzigo mkubwa. Alivyokuja tu, angalau ulivyoanza kumjibu, umemwongelesha vibaya, alafu akaondoka na hela zake. Sasa wewe unaachaje hela zinaenda? Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Yaani akaondoka, alafu akishaondoka unaanza kujutia, ila alikuja na hela nyingi, imekuwaje hivi, tumeanzaje anzaje kwanza? Yaani unaanza kujaribu kuwaza hivi imeanzia wapi? Imekuwaje, imekuwaje? Bado unaanza kujuta, unaanza kumtafuta umuombe msamaha, lakini ameshaondoka, ameshaenda kununua mahali pengine tayari. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako kilitekwa. Kuna uharibifu ulikuwa unapitishwa kwenye biashara. Si wangapi wananielewa kidogo? Kanisa Bwana asifiwe sana. Kuna watumishi ambao wengine wameharibu mpaka huduma kwa sababu tu kuna saa adui aliteka vinywa. Unakuta anaenda tu kwenye huduma, anahubiri namna hii, anazungumza tu sentensi moja, inaharibu kibali, inaharibu kila kitu. Kuna saa kinywa kinaweza kikatekwa, na ndio maana tunahitaji kuomba. Hao walikuwa ni manabii, wanaitwa manabii wa Ahabu, walikuwa wanamtabiria, ila pepo akaenda akakaa kwenye vinywa. Maanake wao wanatabiri, wanafikiri wanaongea kawaida, wasijue kwenye ulimwengu wa roho vinywa vyao vimeshatekwa na pepo. Na ndio maana tunahitaji kuombea vinywa. Kanisa Bwana asifiwe sana. Washindi Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe sana. Kuna wengine ambao nakuta mpaka wameshatoa siri zao mbele ya joka. Kanisa Bwana asifiwe. Yaani unaweza kuna watu wengine unashangaa tu kuna, na ndio maana nimewahi kuzungumza hapa nikasema, yaani sio kila kitu mpaka utuambie. Yaani usitutangazie kila kitu ambacho umeplani kufanya. Usitangaze. Kuna wengine ambao kuwatangazia ni kama unazaa maono yako mbele ya joka, lazima wayameze. Sasa kuna wengine ambao wanajikuta tu kwa sababu adui ameteka kinywa chako, unaenda unazungumza mahali ambapo kutakiwa kuzungumza. Baada tu ya kuzungumza, kile kitu kinakufa, kinaishia pale pale. Kwa nini? Adui aliteka kinywa chako, ukazungumza mahali ambapo sio sahihi. Mbona mmekuwa pole mno? Hem, tupungeane. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na mimi najua kuna watu wananielewa vizuri hapa, maana kuna watu unaletaga balaa huku alafu baadaye unajishtukia. Unasema imekuwaje kwaje? Kuna kinywa kinaweza kutekwa. Kanisa Bwana asifiwe. Au unashangaa mtoto wako saa nyingine, au labda ni mfanyakazi pengine anakujibu vibaya. Unajiuliza huyu mbona anaga hii tabia? Haya mambo ameanza wapi? Ameanza lini? Sio ameanza lini? Kinywa chake kilitekwa, alafu ili uharibifu upitishwe kupitia kwenye kinywa chake. Na ndio maana nikaelewa hapo kwenye Zaburi anaposema Mungu weke mlinzi kwenye kinywa changu. Utaelewa kwa nini aliomba ombi la namna hii. Alikuwa anajua uwezo ulioko kwenye kinywa chako unaweza ukafanyaje? Ukatekwa. Na kuna watu ambao wameharibu vitu vyao vingi, wameharibu mahusiano yao na watu, tena watu wa muhimu waliokuwa wamebeba vitu vikubwa kwa ajili yao, kwa sababu tu ya vinywa vilitekwa mahali. Na ndio maana tunahitaji kuviombea vinywa. Kanisa Bwana asifiwe sana. Washindi Bwana asifiwe.